Ni Alpha Wawa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezindua majengo mawili mapya ya kisasa ya wodi ya mama na mtoto katika hospitali ya Mnazi Mmoja mjini Unguja. Ujenzi wa majengo hayo umegharimu shilingi bilioni 2.4 yakiwa na vifaa muhimu vya kisasa kwa ajili ya kutoa huduma ya mama wajawazito wakati wa kujifungua na kuhudumia watoto. Taarifa ya Naima Haji inasomwa hapa studio.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akizindua wodi mpya kwa ajili ya mama na mtoto katika hospitali ya Mnazi Mmoja kisiwani Unguja. Akizungumza baada ya kuzindua na kukagua majengo hayo, Dr. Shein amesema serikali yake imeweka mipango madhubuti ya kuboresha sekta ya afya visiwani Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuondoa changamoto ya vifo vya akina mama wajawazito na watoto.
Sie serikalini hatuupendi ule msemo wa vijana wa siku hizi kwamba tunabanana hapa hapa. Dhamira ya serikali hatutaki tubanane, nataka tuone kina mama wanapata afya bora, wanapata matibabu mazuri na wanapata mazingira mazuri na yenye faragha na yenye staha na stara kubwa wanapokuja katika hospitali Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali, kujifungua na zile nyingine za watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na wanaozidi hapo.
Dr. Shein pia amemtaka waziri wa afya kuchukulia hatua za kisheria watu wanaojihusisha na utengenezaji wa dawa bandia ambazo zinachangia ongezeko la maradhi.
Nilishtushwa sana nilipopata taarifa hizo, kwa nataka Wizara ya Afya kwa kushirikiana na viwango na bodi ya viwango Zanzibar, yani Zanzibar Bureau of Standard, na kwa kushughulikia swala hili kwa umakini mkubwa, na wachukue hatua wale wote wanaohusika na kuhakikishe katika vyombo vya sheria.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wameshukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za kiafya.
Kwa hiyo imebidi na sisi zile nafsi zimefarijika mno mno mno. Mwenyezi Mungu awape khairati wote waliokuwa wamelishughulikia hili swala mwanzo mpaka leo tumelifikisha.
Zamani tulikuwa tunakwenda Dar es Salaam, sasa hivi tumepita, tulikuwa tunakwenda India, tunakwenda mahala mbalimbali. Lakini kwa taarifa za leo wananchi wa Zanzibar watakuwa hawendi huko tena, mahitaji yoyote watapata hapa hapa.
Huduma kwa mama na mtoto zinaanza kutolewa rasmi katika majengo hayo mapya, ambapo mama atapata faragha wakati wa kujifungua au kuwa na mwenzi wake. Khalid Gangana, TBC.